Tarehe 25 mwezi Mei mwaka 2020, katika mitandao ya kijamii zilianza kusambaa taarifa kwa kile kinachoelezwa kwamba ni taarifa kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Tabora, ambayo ilibebwa na kichwa cha habari kinachosema walioanza kampeni ya uchaguzi mkuu kabla ya wakati waanza kukamatwa. Katika taarifa hiyo, TAKUKURU mkoa wa Tabora inasema mnamo tarehe 23 mwezi Mei mwaka 2020, taasisi hiyo ilimshikilia Bwana Ismail ADEN RAGE, mkurugenzi wa Voice of Tabora FM Radio, kwa tuhuma za rushwa na kuanza kampeni kabla ya wakati. Hayo yote yalitokea baada ya kupokea taarifa kutoka vyanzo vya siri vikieleza kuwa Bwana Ismail ADEN RAGE katika maeneo kadhaa ndani ya manispaa ya Tabora kwa nyakati tofauti alikusanya wapiga kura ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata na matawi kwa lengo la kuwashawishi ili wampigie kura. Taarifa ya TAKUKURU inasema ili kutoharibu uchunguzi unaoendelea, Bwana Ismail ADEN RAGE alilazwa mahabusu kuanzia tarehe 23 mwezi Mei hadi tarehe 24 alipoachiwa kwa dhamana. Na hiki ndio hasa kilichotufanya CG Online TV kumtafuta Ismail ADEN RAGE na kuelezea ukweli wa tuhuma hizi. Katika maelezo yake, ADEN RAGE anakiri kwamba amehojiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Tabora, TAKUKURU,
Nilifatwa na maafisa wawili wa TAKUKURU hapa nyumbani.
lakini kamwe hakuwahi kukamatwa wala kulazwa mahabusu.
Ninachosikitika tu ni kwamba vyombo vya habari vingi vimeripoti sivyo, kwamba nimefungwa ndani siku 3, sijui nimekamatwa na rushwa.
Kwa niaba ya mpiga picha Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward. Tafadhali fuatilia mazungumzo haya.
Walinikuta na futuru, wakaniambia mzee, kwamba kwa kuwa una futuru endelea kula chakula chako, ukimaliza tuna maongezi na wewe. Baada ya kumaliza wakaniambia tunakuhitaji ofisini. Nikakubali. Nilipotoka nje wakaniambia wewe chukua gari yako na sisi tunachukua gari yetu. Kwa hiyo wao wakaona gari yao mbele, mimi nikachukua gari yangu kwa nyuma, nikawafuata mpaka ofisi za TAKUKURU. By then tumefika pale kwenye saa 2 kasorobo, hatujamkuta mkuu wa kamanda wa TAKUKURU. Na pamoja na kwamba walikuwa hawana barua, hawana warrant of arrest chochote, niliheshimu kwa sababu nilijua hichi ni taasisi muhimu na ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo nilikwenda na wakasema tumsubiri kwanza kamanda wa mkoa aje atatoa maelekezo. Bahati mbaya kamanda alichelewa, alikuja kwenye saa 3 hivi. Kwa hiyo kwenye 3:30 akaja afisa mwingine tofauti na wale walionichukua, akaanza kunihoji. Akanipa tuhuma mbili. Tuhuma ya kwanza wakasema kwamba nilimpa gari yangu katibu wa mkoa aende nayo Dodoma. Na tuhuma ya pili wakasema kwamba nilifanya kikao tarehe 16 mwezi wa 3 2020. Kwa mimi nisingependa kuongea kwa undani kwa sababu bado TAKUKURU anafanya uchunguzi. Wala sina kinyongo na TAKUKURU. Walichofanya ni kwa mujibu wa sheria. Wamesema wamepokea malalamiko na sasa hivi wanayafanyia kazi mpaka hapo watakapo aidha thibitisha au kutothibitisha. Ninachosikitika tu ni kwamba vyombo vya habari vingi vimeripoti sivyo, kwamba nimefungwa ndani siku 3, sijui nimekamatwa na rushwa. Ukweli ni kwamba nimefatwa nyumbani kwangu. Kama ni kunikamata basi wamenikamata nyumbani kwangu nikiwa peke yangu. Kwa hiyo hakuna mahala popote wamenikamata natoa rushwa au natoa hela. La pili, hawajanikamata popote niko na watu nafanya kampeni au nini, hakuna. Hawajanikamata yani mahala popote red handed. Wao wanachosema wamepata malalamiko. Kwa hiyo watu wengi wananiuliza, unadhani kina nani wanakufanyia fitina haya? Nikasema mimi namwachia Mwenyezi Mungu, isipokuwa tu jana usiku kwenye mtandao wale wanaofanya fitna walifanya makosa. Kuna maelekezo huwa yanatoka kwa mkubwa mmoja wa wilaya hii, bosi, lakini nisingependa kumtaja sasa kwa sababu tayari nyaraka hizo nimeziwasilisha kunako husika, wao wenyewe watajua watamfanya nini.
Hawakufuta jina lake. Kwa hiyo wale wamepeleka hivyo hivyo kwenye mtandao. Walipostuka, lakini walichelewa, walifanya baada ya dakika moja. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni screenshot na nikaisave. Lakini nataka kusisitiza kwamba ninaheshimu TAKUKURU na walichofanya TAKUKURU ni wajibu wa kazi yao, na tuwaachie waendelee kufanya kazi yao. Hiyo ndio kazi ya TAKUKURU. Mwanachama yoyote wa CCM ana uhuru, kama anataka kugombea cheo chochote katika CCM, anaruhusiwa kutangaza nia kabla ya uchaguzi. Yuko huru kabisa, wala sio dhambi. Kinachokatazwa kwa mujibu wa CCM ni kufanya kampeni kabla ya wakati. Hicho hakiruhusiwi hata kidogo. Na mimi nataka nikiri mbele ya hadhara ya watu, naheshimu mbunge aliyoko madarakani. Kwa hiyo siwezi kufanya jambo lolote la kipuuzi wakati kuna mbunge ambaye tulimchagua wenyewe yuko madarakani. La pili, umeniuliza swali, je, na mpango wa kutaka kugombea tena au sivyo? Sijaamua kwa kweli. Unajua sisi malhaji kuna kitu kinaitwa nujum, au lazima uangalie Sheikh, upepo unakwendaje, halafu ndio unaamua, na ni mapema mno sasa hivi. Kwa hiyo si vizuri niseme kama nakusudia au sikusudii, isipokuwa najua kuna msemo wetu hasa hapa Tabora wanasema hivi, mti wenye embe nyingi ndio hupopolewa mawe.